Wewe mwanangu, tunafanyaje? Maana hapa fainali ibaki moja.
Yaani sijui cha kufanya na kusikiliza wewe, maana ushakuwa mtihani mzito.
Yule mdogo wake Madaraka ndio peke yake ambaye tulimshuhudia. Tunafanyaje na yule ndugu yetu?
Sasa kuhusu Madaraka lazima tukaongee na bosi. Bosi ndo anaweza kumshawishi Madaraka. Sisi hatuwezi kumshawishi. Au unasemaje?
Lakini Madaraka naye yule naye kichwa andazi, yule atakubali tu, ana tamaa sana dogo yule. Yule hawezi kuchomoa.
Na ndio maana nakwambia aongee na bosi, sio sisi. Wewe ukimwambia haelewi chochote.
Lakini kama kifanyika likafanyikia mbali. Sio kwa kijiji hiki. Wakitugundua tu. Baba atupishani na mtu barabarani.
Naye kusonga bwembwe naye. Tuchokutali kukosa kwenza choni. Hapa hapa tunamaliza, tukimaliza tunaondoka.
Haya. Ngoja sasa hapo cha kufanya kesho. Sawa. Saa ngapi? Saa 4, saa 5.
Kuna mida saa 4 twenzetu.
Saa 4 saa. Baridi haina noma.
Basi fresh.
Fresh.
Poa.
Ehe, Madaraka bwana, nimekutana na wewe. Maana
Kuna nini?
kuna nini? Nina taarifa zenu na usitake kunificha. Nataka uniambie kila kitu,
Taarifa gani? Taarifa gani? Kama masuala ya Paso mimi siyahitaji,
sio habari za Paso.
kwa sababu umenifunga, sielewi chochote.
Nina taarifa kwamba wewe na Paso mmekutana na bwana wangu wa mjini pamoja na mwenzie, mmempiga na hadi mmehakikisha kuwa amekufa, na simu mnazo nyinyi. Uongo?
Simu hii hapa. Wewe si unajikuta unafagilia sana, sijui mjini, sijui nini, unamkataa muni, unamkataa mshikaji. Kweli tukio tumefanya na simu kama unavyoiona, na hauna popote pa kwenda kushtaki, mimi nikatikiswa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kwa msaada zaidi, uende ukachukue mzoga wako huko, alafu uende nao, usije ukanipotezea muda. Nimeitikia wito mtaalamu.
Ni jambo jema tu, watu wasiwe na wasiwasi. Au unasemaje bosi wangu?
Sio jambo kubwa sana, ni jambo la kuwekana sawa tu. Unajua sisi ni vijana, hakuna kijana ambaye anafurahishwa na umaskini. Nimefurahishwa sana na utendaji wako wa kazi. Upo tofauti na wale vijana ambao tulikutana nao siku ile. Hivyo nimeona nikuongezee dau ya pesa ili kazi yangu iende vizuri. Kuna option moja ambayo inahitajika nifanye na wewe, ila kwa makubaliano. Kama utakubali, nitakupa robo ya mali zangu
Makubaliano gani tena hayo bosi?
ya kawaida tu, ila inabidi uwe na roho ya kiume.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mdogo wako ndiye ameshika ufunguo wa maisha yangu.
Mdogo wangu mimi?
Ndio. Inabidi tumtoe kafara ili maisha yangu mimi ndo yanyooke. Pasipokuwa na hivyo hakuna kitu chochote ambacho tutakuwa tunakifanya hapa.
Hapana, haiwezekani.
Kwa nini?
Kijana, hebu fikiria kwanza. Usitoe tu maamuzi ambayo ya kukurupuka. Fikiria hivyo vitu vya kwanza. Wewe hutaki kuwa na maisha mazuri na maisha kuwa tajiri kabisa. Eh? Wewe hutaki kwenda kuishi mjini? Afu kingine, ukiwa na pesa unafanya kitu ambacho unakitaka. Umeelewa? Hebu fikiria basi kwanza.
Na usichokijua kitu kimoja tu. Hakuna kitu kibaya kama umaskini. Umaskini unaumiza sana. Umaskini ndio unafanya watu wengi sana wanadharaulika. Kama ukampoteza mdogo wako mmoja, alafu ukaja ukawasaidia wadogo zako watano pamoja na wazazi wako, kitu gani ambacho utakuwa unakosa?
Okay. Sawa, nimekubali.
Hayo ndo maneno sasa.
Nimefurahishwa na maamuzi yako. Ukisikia wanaume ndio huo. Mtaalamu, kama nitafanikiwa hii issue ambayo tunaifanya, mutaenjoy maisha.
Nitafurahi sana. Nitafurahi sana kufanyia hivyo.
Shasa, mbona leo sikuelewi mdogo wangu?
Na nini tena?
Sio kawaida yako. Mimi sijazoea kukuona katika hali hiyo. Umependeza, umependeza, ukapendeza tena na rangi ya mdomo leo umepaka.
Marehemu umeanza. Nami siku moja moja na mimi nakuwa kama mjini tena, si unajua Ziana kaniletea letea hivi mdogo wangu aliniachiaga, ndo navivaa tena, si unajua tena. Lakini mimi na shida. Kuna kitu mimi naona kama kiko sawa.
Wakulu, tegeleze wakulu. Huyu kijana wenu naomba kila anachokiomba hapa mumuongoze, mumsaidie aweze kufanikia majambo yake yote.
Kitu gani?
Hivi unalichukuliaje ili matatizo haya yanayotokea hapa kijijini? Kila siku watoto wanapotea potea. Hivi unalifikiria kweli?
Shasa mdogo wangu, hilo jambo sio kwamba linakuumiza wewe tu peke yako. Huo ni mtikisiko wa kijiji kizima. Mimi nafikiria sipati jibu. Kwani hili swali linatokea? Alafu yani limezuka tu vupu. Hapa mimi ninachohisi kutakuwa na watu wageni ambao wapo ndani ya kijiji chetu wanafanya haya matukio, sio bure.
Sawa dada. Lakini wewe mumeo ndo kiongozi.
Wakulu, naomba safari yake iwe njema kwake. Kila anachokihitaji mumfanikishie.
Mikono yako mbele.
Hebu shika hiki kibuyu. Nuia jambo lolote unalohitaji humo.
Kila kinachoendelea, yaani jambo lolote linalotokea, lazima anyanyuke apande juu kwenye ngazi za juu, lazima apeleke. Kwa hiyo kule ngazi za juu wanajua kila kitu kinachoendelea ndani ya kijiji chetu. Mume wangu mimi hana shida juu ya hilo.
Basi kama shemeji naye anaenda bado hatuoni msaada wowote, na sisi ndo tuna watoto, unajua ndugu zetu wanapata shida, majirani zetu. Kwa hapa sisi dadangu, mimi nakuomba sisi kama wamama tulisimamie hili. Yaani tuanze kufanya ka upelelezi ili tuungane hata na shemeji, tunawezekana tukapata tu cha kuanzia. Mimi naamini yaani hawa watu tunaishi nao hapa hapa mtaani na tunawajua, hata watoke mbali kama ambavyo nasema. Yaani hawa hawa tunaishi nao au wanaotoka mbali wanakuja tu, lakini waanzilishi wako hapa hapa tunaishi nao.
Unachokiongea ni kweli, lakini ufahamu kwamba ni vita kubwa. Wanaofanya haya matukio sio watu wa mchezo mchezo, ina maana kwamba wamejipanga.
Hebu kunywa hii kwanza kidogo. Wakulu, sadaka yenu hii wakulu.
Sasa kazi yako nishaimaliza. Mambo yako yote utafanikiwa huko unapoenda.
Sasa hapo dadangu, hiyo nizamu ya uoga. Siku hizi wanawake ndio tumekuwa tuna nguvu. Mimi naamini tufanye kazi dadangu.
Labda tutafute kwanza msaada watu wengine, ili tujue tunapata vipi msaada na kuweza hili swala kulifanya kwa wepesi zaidi. Maana kwa kusema mimi na wewe tu wawili hatuwezi kufika, kwa sababu hili jambo ni zito, alafu linafanyika mapolini. Je, mimi na wewe wawili tunaweza kuingia mapolini? Tunaweza kuingia msituni?
Sawa, haina shida, ila tu tunatakiwa tuwe makini.
Unajua nini?
Hiyo siri.
Ni kweli tena takiwa iwe siri kubwa sana,